Kwa majina naitwa Christopher Magesa Dionis, ni mbunifu wa kutengeneza cage za kuku. Keji hizi ni keji ambazo zinamrahisishia mfugaji, kwa wafugaji ambao wanafuga yani ni keji ambayo inatumia nafasi ndogo lakini inachukua kuku wengi. Hii keji inatengenezwa hapa hapa Tanzania. Faida yake ni kwamba ni imara sana tofauti na keji za China, kwa sababu hii tunatengenezea angle pipe za hapa hapa Tanzania. Hii keji inakusaidia sana kuzuia magonjwa. Mfano, kuku wanakaa hapa, wakijisaidia kinyesi unavuta hivi, unaenda kumwaga kama unavyoona kinyesi hapa, na ukishatoa hicho kinyesi unarudishia, unaweka. Lakini vile vile wana chakula wanalia hapa, unaweka chakula chako hapa nje, kwa hiyo kuku wanalia huku nje. Lakini maji wananywea maji hapa kwenye hivi vikombe. Sababu gani tunaweka hivi? Yaani hii inazuia sana magonjwa, kwa sababu tunajua changamoto inayopata wafugaji ni magonjwa. Sasa magonjwa yanatokanaje? Kutokana na uchafu ule ambapo unakuta labda kuku chakula umewekea umo umo na maji umewekea umo umo. Alafu tunajua kwenye mchanganyiko wa vyakula vile vya kuku unakuta wanachanganya damu, wanachanganya mashudu, wanaweka chumvi. Kwa hiyo kuku yule anakija kujisaidia kile kinyesi kwenye chombo cha maji, ina maana tunajua kwamba anatoa ni uchafu sasa kwenye kile kinyesi. Kwa hiyo unakuta anaambukiza wengine, mfano kama kuku ana ugonjwa wa salmonella au coccidiosis au typhoid. Kwa hiyo anavyorudisha kile kinyesi chake kwenye maji, wale wengine wakinywa tayari unakuta population ya kuku wote tayari wameshaugua ugonjwa huo. Kwa hiyo hapa anapokunywa kuku anakunywa kwa kudonoa, ina maana asipodonoa maji hayatoki. Kwa hiyo akidonoa maji ndo yanatoka. Kwa hiyo hii inamsaidia kama anaumwa anaumwa peke yake, na kama anakufa anakufa peke yake, hawezi kuambukiza wengine. Lakini hapa unaona tumeweka matandiko mazuri ambayo kuku hayawezi kumuumiza, kwa sababu ukitumia wavu huu hapa ambao ukiweka kwenye kuku, mfano kama huu hapa wa kukanyaga, wafugaji wengi wamekuwa wakitumia wavu hizi kuwekea kwenye kuku wao. Hizi wavu zina muda mwingine unaweza kukuta ina chembe chembe ndogo ambayo inaweza ikamchoma yule kuku kwenye miguu. Kwa hiyo ikimchoma kwenye mguu, kuna ugonjwa ambao unaitwa bamboo foot. Huo ugonjwa wa bamboo foot, kuku anavimba miguu na ukimtumbua unakuta anatoa usaha. Kwa hiyo wale bakteria wanaweza wakasababisha tena kuambukiza magonjwa mengine. Na chakula vile vile unakuta wafugaji wengi wanakata tamaa ya ufugaji, kwa sababu akija kupiga hesabu ya ulishaji wa kuku na gharama ya kuja kumuuza yule kuku anakuta haina faida. Kwa hiyo anaamua kukata tamaa ya ufugaji kwa sababu anafuga kwa hasara.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.